Are you of the parties? Are you of the parties? Umejibiwa? Kenyans are not of the parties, Mr. Speaker. We are not of the parties. Hizi chama ndio zimetuweka mahali tuko saa hii. We have one clerical vision that Ruto must. That is the answer, Mr. Speaker. Tarehe 12 tukiapisha whoever we will represent us as Kenyans, iwe Kalonzo, iwe Wamunyoro, iwe Matiang'i, iwe Martha Karua, iwe Natembeya, iwe nani, tukimwapisha, kazi yake ya kwanza kama vile Ruto alifanya yake ya kwanza saa 8 ya kuapishwa kuandika majaji corrupt, ni kufunga William Samoei. Na kama Lang'ati atakuwa hajafungwa, Lang'ati na wale wana retire, nimesikia Ganza ana retire. He has some questions to answer. Pia tumwendee nyumbani tumwambie, "Tell us about this." Nitamtengenezea swali.
Wakiiba, wakiiba.
Ah, sawa, nitakujibu. Wale watu wako pande ile, unajua they are only two in numbers. Now they know they will lose. Definitely they know they will lose this election. Now they are telling us kuna kupiga na kutangaza. Endeni mtangaze vile mnataka. Go and declare the way you want. Waliodeclare vile wanataka, mmoja ni Kivuitu, tuko na yeye, tuko na Kivuitu. Wenye mwingine alideclare vile anataka, mwingine ni Chebukati ako. Enda uambie Rastas, anaitwa Rastas what? This time round, endeni mfanye vile mnataka. Now you cannot win. Hii watu wanaweza win. You can't win this election, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia nataka kusema namna hii. When I was also in school, nilisoma GSC, sikusoma social. I did GSC. Na GSC, my GSC teacher Mr. Muchangi told me, aliniambia Kenya iko na 47 tribes. Na akanidescribia very well. Akaniambia there are those who came from Congo, there are those who come from the other side, and there are those who came from the other side. Na ndani yake akaniambia iko Wakamba, iko nini, iko nini. So I managed to know there are people called Luos. Not tribal, lakini si wako. It is in the book na they are Nairobi. So mimi niambie hii jamii pole sana, tafadhali. Let me say them pole sana. Hii jamii ya Wajaluo, poleni sana. Kikiumana unarambwa. So Mr. Speaker, I'll finish by saying the death of Albert was well financed. It was well orchestrated. It was well planned. And later, he was killed. So, Mr. President, please, I know it cannot even take you 1 hour to know the root cause of one teacher, a Kiswahili teacher, Albert Ojwang. Can you please crack the whip, get the bottom of the den, arrest them, and let them be crushed by the law? Thank you, Mr. Speaker.